Haya, Biblia inasema anayepanda kwa machozi, anayepanda kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Yesu alijua tangu anatuweka duniani, hajatuweka mahali pa raha, hajatuweka mahali pa kustarehe, hajatuweka mahali pa kujiblesi na kumwagilia mioyo. Mahali Yesu ametuweka ni mahali pa dhiki. Kwa kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 33 anasema ulimwenguni munayo dhiki, ukiishi duniani unayo dhiki, lakini anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 16 anasema angalieni, mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kama ni kondoo uliyeko katikati ya mbwa mwitu, kujeruhiwa ni lazima, majeraha lazima uwe nayo, na kama utakuwa na majeraha, majeraha yakishapona ndio hiyo inaitwa makovu. Na ndio maana leo ninahubiri habari ya utumishi unaoacha makovu, kwa sababu unaishi kwenye dunia ambayo Yesu mwenyewe anasema ninakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ni heri angekutuma kama kondoo hata katikati ya chui, lakini sio